Waziri Mkuu ametoa kauli bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbarari Bwana Francis Mtega kwenye kipindi cha maswali ya papo kwa hapo kwa Waziri Mkuu, ambaye aliuliza ni kwa nini baadhi ya maeneo yenye migogoro nchini hayajajumuishwa kwenye kamati ya mawaziri 8 wa sekta husika.
Kwa kuwa baadhi ya maeneo yenye migogoro na hifadhi za taifa hayajajumuishwa kwenye ile kamati ya wizara 8, na hata mengine yaliyojumuishwa nayo uamuzi bado haujatolewa na serikali. Je, ni lini sasa zoezi hili litaanza rasmi na kumalizika ili wananchi waendelee na shughuli zao bila wasiwasi?
Amesema kamati ya mawaziri 8 imeendelea kufanya kazi ya kubainisha maeneo tangu mwaka 2019 na tayari ilishapeleka taarifa bungeni ya vijiji vilivyofikiwa na kubainisha vijiji vilivyokuwa na mgogoro.
Timu ya mawaziri 8 kutoka wizara zile shiriki imeendelea kufanya kazi ya kutambua maeneo yote yenye mgogoro, na kazi hii tulianza mwaka 2019. Tayari tushaainisha maeneo yote na tulileta taarifa hapa bungeni ya vijiji vilivyofikiwa vilivyokuwa na migogoro. Lakini katika kutatua migogoro hii iliyoko kati ya wakulima na wafugaji, wakulima na wananchi na hifadhi, lakini pia hata maeneo ya usalama na maeneo ya ulinzi, tumeweza kuratibu vizuri, na ile timu pia hata wiki iliyopita ilikuwa imesafiri kwenda kukamilisha hiyo kazi, na kazi bado inaendelea. Migogoro hii ina ngazi mbalimbali na sisi serikali tumeweka utaratibu. Kwanza, migogoro yote ya ardhi inaratibiwa na ngazi za vijiji kwanza kwenye maeneo yenye migogoro, na zile kamati zina uwezo wa kumaliza migogoro hii kwa kukutanisha wenye migogoro. Lakini pia ngazi ya kata, ngazi ya wilaya na mkoa. Leo tunazungumzia wizara 8. Matatizo yanayoshughulikiwa na wizara hizi 8 ni yale makubwa tu ambayo yanahitaji pia kukutanisha wataalamu wa ngazi za wizara, na ndio kwa sababu wizara 8 zote zinazunguka na kupitia migogoro ile mikubwa. Kwa hiyo nilitaka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea na kazi ya kuondoa migogoro inayojitokeza kwenye maeneo yetu, na tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa, na tunaendelea kubainisha maeneo yenye migogoro yenye tija na yasiyokuwa na tija. Lengo hapa ni kuwataka Watanzania kila mmoja afanye kazi yake. Wale wakulima waendelee kufanya kazi zao, wanaoshughulikia mifugo, uvuvi na maeneo mengine, lakini pia hata hifadhi zetu nazo zifanye kazi yake.
Wakati wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele kikubwa cha ajira kwa watu wenye ulemavu.
Mheshimiwa Spika, serikali imeweka utaratibu kwenye mfumo wetu wa ajira, utaratibu ambao pia unawatambua wenzetu wenye mahitaji maalum ambao pia wanaomba ajira kwenye eneo husika. Tumeunda tume inaitwa Tume ya Ajira, iko chini ya Ofisi ya Rais Utumishi, na tumejiwekea kanuni ambayo pia Tume ya Ajira inasimamia kanuni hii, na pia tumetoa maelekezo kwenye sekta zote za ajira kwamba kila panapokuwa na nafasi ya ajira lazima tutenge asilimia kati ya tatu, nadhani tatu, asilimia 3 kati ya waajiriwa 20 iwe ni kwa ajili ya walemavu. Kwa utaratibu huu ambao tunaendelea nao sasa, umewezesha wenzetu wengi wenye ulemavu kupata ajira.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifos Nigi Mgalafoni.